Karibu sana A Digital, na stori zangu leo zinahusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Singida Black Stars pamoja na wadau mbalimbali wa soka ambao walichukizwa na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo kati ya Young Africans na Singida Black Stars baada ya Singida Black Stars kupanga kikosi ambacho ni dhaifu kama ambavyo wadau wengi wa soka wanakiongelea kuelekea kwenye mchezo ule na kupoteza kwa goli 2-1. Maneno yakawa mengi sana and of course tulishalizungumza hili. Sasa kinachoendelea sasa hivi bana, lile sakata kila siku linaendelea kuchukua sura mpya. Yaani kila siku linaendelea kuchukua sura mpya. Ukiachana TFF kusema kwamba sasa wako tayari kuchunguza mchezo huo ulikuwaje kuwaje ili kubaini kama kuna viashiria vyovyote vile vya upangaji wa matokeo. Basi ukiachana na hilo kuna mengine ambayo yanaendelea sasa. Unajua ni nini? Aliyekuwa kocha wa klabu hiyo ya Singida Black Stars ambaye walimtimua kazi miezi miwili iliyopita hivi au mitatu, namzungumzia Patrick Aussems, wengi tunafahamu kama Uchebe. Alishafundisha Simba Sports Club, akafundisha Young Africans, akafundisha Singida penyewe na vitu vingine kama hivyo. Sasa yule kocha bana, baadhi ya media zimempigia simu kumuuliza kuhusiana na kile ambacho kimetokea juzi, labda ni miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea yeye kuondoka pale Singida Black Stars. Kocha alifunguka vitu vingi sana sana sana, lakini miongoni mwa vitu alivyofunguka ameweka hiyo kama sababu mojawapo ya yeye kuacha kazi ya kuifundisha Singida Black Stars kwa kusema kwamba yeye sio kocha wa kupangiwa kikosi kama ambavyo Singida Black Stars wanafanya kwenye baadhi ya michezo yao. Akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba sio kwa mchezo dhidi ya Yanga tu, ni michezo mingi ambayo kila kiongozi anakuja na list yake ya majina ya wachezaji ambao anahitaji wao wacheze kwenye mchezo husika. Maana yake ni kwamba Singida Black Stars wanachagua michezo ipi washinde na michezo ipi wasishinde, na ndio maana wakati anaondoka aliiacha timu iko nafasi ya pili, lakini sasa hivi imeporomoka, iko mbali sana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Unaelewa vizuri? Akaenda mbali kwa kusema kwamba hata baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida huu wa juzi ambao Singida walipoteza goli 2-1, baadhi ya wachezaji wamempigia simu ambao bado wanaendelea kuwasiliana nao Singida Black Stars, wakimuelezea situation iliyotokea kwamba wao wenyewe pia wameshangazwa na maajabu ya kikosi ambacho kimepangwa kuelekea kwenye mchezo ule, wakidai kwamba ni kuna namna ambayo hawaielewi elewi, lakini hata maandalizi kuelekea kwenye mchezo ule hayakuwa maandalizi sahihi kwa mechi kama ya Young Africans. Maana yake ni kama vile alidorola, yani ni kama vile hakukuwa na mkazo wowote kuelekea kwenye ule mchezo. Umeelewa vizuri eh? Amesema hayo Aussems Uchebe wakati akihojiwa na baadhi ya waandishi wa habari wa media mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimetokea juzi. Hapa unaweza kupata picha ya nini ambacho kilitokea. Kama ni kweli Patrick Aussems Uchebe alichokizungumza, basi maana yake kuna shida ipo pale Singida Black Stars. Sasa Singida nao wakamjibu kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa kutoa sababu ambazo zilipelekea wao kumfukuza kazi Uchebe. Na nikiwanukuu Singida kwenye kurasa zao, kwenye ukurasa wao wa Instagram, wamesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilisababisha wamstopishe Uchebe ni kutokuwa na qualifications za kuwa kocha mkuu. Yani kuna leseni ambayo alikosa ambayo alitakiwa awe nayo ya kumfanya akae bench kama kocha mkuu. Lakini wakati wakiendelea kumtumia kama kocha msaidizi huku Dennis Katambi akiwa namba moja, wakapokea barua kutoka TFF wakiambiwa kwamba pia hastahili kuwa kocha msaidizi. Hiyo ni sababu namba moja. Hiyo ni kutokana na taarifa aliyoitoa mchana huu Singida Black Stars. Namba mbili, wakasema kwamba dirisha dogo ilikuwa limeshafika la kufanya usajili na kuboresha kikosi. Hivyo wakaona ni bora watafute kocha mwingine ambaye atakuja kukiboresha kikosi ili kiendelee kufanya vizuri. Hivyo ikapelekea kumstopisha bwana Uchebe ama Patrick Aussems. Achana na hiyo, wakatoa sababu nyingine kwamba mfululizo wa matokeo mabaya ya mechi kama tatu hivi. Wakati huo Uchebe wakimshauri kwamba atumie baadhi ya wachezaji kama Nashon Naftali, Benjamin Tanimu, umenielewa eh?
Mfululizo wa matokeo mabaya, alipohojiwa Uchebe akasema kwamba kikosi chake ni kidogo, hiyo basi kumpelekea wachezaji wake wajirudie wale wale kucheza. Wakamhoji kwa nini Nation Naftali hachezi, Benjamin Tanimu na wengine, hakuwa na majibu sahihi ambayo yangewaridhisha viongozi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo imepelekea wao waamue kumfukuza Uchebe. Sababu nyingine wakasema kwamba Patrick Aussems aliwaambia kwamba timu ihame kutoka Singida iende kwenye majiji makubwa kwa sababu Singida hakuna maeneo mazuri ya kuenjoy, hakuna malls, hakuna night club, hakuna vitu ambavyo vinaweza kumfanya yeye arefresh na kuenjoy maisha. Hivyo waipeleke timu kwenye majiji makubwa mengine kama vile Mwanza, umeelewa, Dodoma ama Dar es Salaam, kitu ambacho Uchebe amekikataa, ambacho uongozi wamekikataa. Wakasema kwamba haiwezekani kufanya hivyo kwa sababu timu makazi yake ni Singida, ni lazima ibaki Singida. Hiyo ni sababu nyingine ambayo imepelekea wao kumfukuza Uchebe. Sababu ya mwisho ni makazi, sehemu ya kukaa Uchebe. Kwa barua, tukisoma kwenye waraka ambao wameuposti Singida Black Stars ni kwamba Uchebe amepewa nyumba zaidi ya mara moja au mara mbili akae. Amekataa kusema nyumba hizo hazija qualify, yani hazina hadhi ya yeye kukaa. Hivyo alikuwa anakaa hotelini muda wote, kitu ambacho ni gharama kubwa sana kwa club kushindwa kuendelea kumanage Uchebe ama Patrick Aussems kuendelea kukaa hotelini. Hivyo hizo ndo sababu tano ambazo wamezitoa Singida Black Stars za kumfukuza Patrick Aussems Uchebe kwenye klabu yao, tofauti na yale ambayo Uchebe anaongea kwamba yeye anapangiwa timu, lakini pia akikutana kwenye mechi za Yanga kama iliyochezwa Zanzibar, alikuwa analazimishwa pange kikosi ambacho Young Africans watapata matokeo na nini na nini. Hivyo nikujulishe tu kwamba Singida Black Stars wameijibu malalamiko hayo ya Uchebe kupitia ukurasa wa Instagram, na hizo ndio sababu ambazo wamezitoa wao kama Singida Black Stars kwenda kwa Uchebe. Mawazo yako.